Karibu nikusimulie kuhusu siku ya wakulima Nanenane. Mimi ni Lilian Mboya na wewe ni swahiba wangu. Pengine ufahamu, lakini leo nitakueleza zaidi. Mwanzo, sikukuu hii iliadhimishwa tarehe 7 ya mwezi Julai, ambapo asili yake ni kuzaliwa kwa chama cha Tanganyika African National Union TANU tarehe 7 ya mwezi Julai mwaka 1954 kilichoongozwa na Mwalimu Julius Nyerere katika mapambano ya kupata uhuru. Mwaka 1967 TANU ilitangaza itikadi ya ujamaa kama siasa rasmi, na hapo ilitumia kauli mbiu ya wakulima na wafanyakazi, jinsi ilivyokuwa kawaida katika vyama vilivyofuata itikadi ya ujamaa duniani. Hivyo sikukuu ya chama ya Sabasaba iliadhimishwa pia kama sikukuu ya wakulima na wafanyakazi. Mtindo huu uliendelea kutumiwa pia baada ya mwaka 1977 ambapo TANU iliungana na chama cha Afro-Shirazi Party ASP cha Zanzibar kuwa Chama cha Mapinduzi CCM. Siku ya wakulima iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1977 ili kuongezea nguvu sera ya serikali ya wakati huo ya siasa ni kilimo. Mwaka 1992 Tanzania ilihamia mfumo wa vyama vingi baada ya miaka mingi ya kuwa na chama cha TANU au CCM pekee. Hapo vyama vipya vilipinga sikukuu ya umma iliyoadhimishwa kuzaliwa kwa chama kimoja pekee. Sikukuu ya Sabasaba ilifutwa mwaka 1993, ndipo sikukuu mpya ya Nanenane, yaani tarehe 8 Agosti, ilianzishwa kama sikukuu ya wakulima. Katika mwaka uliofuata ilitokea hali ya mkanganyiko ambapo sehemu ya watu waliendelea kuchukua tarehe 7 Julai kama sikukuu walioizoea na kutofika kazini, ili hali wengine walikutana kwenye sherehe za tarehe 8 Agosti. Hapo wanasiasa walijadiliana na kufikia mapatano ya kwamba tarehe 7 Julai itakuwa sikukuu mjini Dar es Salaam, ambapo maonyesho makubwa ya kimataifa ya kibiashara hufanyika ambayo hufahamika pia kama Dar es Salaam International Trade Day, na Agosti 8 kwa ajili ya wakulima kitaifa. Wakulima katika wilaya, mikoa na kitaifa huitumia sikukuu ya Nanenane kuonesha mazao yao halisi ya kilimo, mifugo, pembejeo za kisasa za kilimo pamoja na kufundishwa namna ya kutumia pembejeo hizo kwa ustawi wa kilimo na taifa. Kwa maeneo mengi nchini Tanzania, sikukuu hii huanza kuadhimishwa tarehe 1 ya mwezi Agosti na kuhitimisha sherehe hizo tarehe 8 Agosti, ambapo huhusisha zaidi wakulima, wafugaji na wavuvi, ingawa utapata pia kuona vitu vingi tofauti na kilimo. Maadhimisho ya siku hii hugawanywa kwa mfumo wa kanda, ambapo kanda ya kusini huadhimisha sikukuu hiyo mkoani Lindi, nyanda za juu kusini wakiadhimisha mkoani Mbeya, kanda ya mashariki huadhimisha mkoani Morogoro, kanda ya kati mkoani Dodoma, kanda ya ziwa mkoani Simiyu, huku kanda ya magharibi ikiadhimisha Kigoma na kanda ya kaskazini ikiadhimisha mkoani Arusha. Kwa mwaka huu kitaifa, maadhimisho hayo yatafanyika mkoani Dodoma. Je, ulikuwa unafahamu kuhusu hili? Heri ya sikukuu ya wakulima, heri ya siku ya Nanenane swahiba. Mimi ni Lilian Mboya.